Fresh Entertainment ndani ya Biskiki. Leo tunaenda kumwangalia mlimwende wa WCB Wasafi, Zuchu, mtoto wa Malkia wa Mipasho wa DJ Omar Kopa. Leo tunaenda kuangalia lile swali ambalo waliuliza One Africa Music Festival, who is the king or queen of the new school? Wabongo wengi tulijiuliza kwa nini Zuchu ameweka kwenye kategoria hii na kina Oxlade, Sho Madjozi, Joeboy, Fireboy na Rema. Hii ni kutokana na ukubwa wa lebo aliyopo, kwani tumeona wakina Nandy walikuja lakini hawakushindanishwa kivile kipindi kile, wanatoka wakina Reekado Banks kutoka Nigeria. Sasa leo tu tukaangalie EP yake kiufupi, ina ngoma 7 ambazo alimshirikisha Mbosso, nyimbo inaitwa Ashu, na Mauzauza alimshirikisha mama yake Khadija Kopa. Hizo zilikuwa ni bonus track, lakini kwenye EP yake nyimbo ya kwanza ambayo ameachia jana video ya Hakuna Kulala ndio imekuwa top story leo ndani ya Tanzania. Sasa tu tukaangalie vitu ambavyo Zuchu vimefanya mpaka awe WCB na kuwa hits ndani ya wiki mbili nzima, ukiacha kuwa kwamba ni msanii mchanga, lakini amekuwa kwenye top, yani tunasema ni kizazi kabisa, yani sio swala dogo msichana kama Zuchu kutikisa Afrika hivi mpaka One Africa Music Festival wanamlinganisha na kina Rema na kina Oxlade. Sasa ngoma ya Hakuna Kulala ndo ngoma ambayo mimi ni favorite kwangu, kwani ina mistari ambayo yani ni mistari mkali konki, kizazi kabisa. Kwani ukiangalia Zuchu ana favor fulani hivi ya Kiarabu Arabu, nyimbo zile za kina Harmon Fax. So leo ni hiyo story imekuja kwanza, tunataka kupokea maoni kutoka kwenye comment ndani ya YouTube channel ya Biskiki Entertainment.